Kuna swali natamani nikuulize, sio utakuwa tayari kulijibu mzee wangu, ila linusu.
Sio la mbea, kwa sababu mbea sipendi.
Ila sio la umbea, sio la umbea.
Yaani ushaisikia wapi kuna baba mbea?
Ila
Unasikia kuna mama mbea. Kwa hiyo mimi mambo ya kuna mama waga siyapendi sana.
Hilo sio la umbea, hili lipo na nalisikia muda mrefu kwamba Daz Baba ukimya wake sometimes unasababisha watu wakimuona wanaona kama alishawahi kutumia madawa au anatumia madawa ya kulevya.
Yeah, ni kweli.
Mimi lakini nakuona uko fiti, sikuoni hata hizo dalili za mtu ambaye anatumia madawa.
Yeah, ni kweli. Kwa sababu wao huzungumza hivyo kwa sababu mimi unajua, yani kuonekana kwenye jamii kila mara naonekana kwa sababu maalum.
Sasa Ndio.
Siwezi kuwa nazurura zurura tu kama mbuzi aliyekosa mchungaji. Yeah, kwa hiyo naishi kwa ratiba.
Yes.
Ile kuishi kwa ratiba mimi siwezi kuonana na kweli mnaweza kuwa tunakaa wote mtaa mmoja tusionane mwezi, hatujaonana.
Mwezi mzima.
Hiyo ni kweli kabisa. So uongo. Na hiyo ni kweli, na ndio toka zamani naona jamaa anajifungia anafanya nini, watakuwa nakula unga huko. Au lakini kumbe mwanangu watu wenyewe wanakuta wadogo zao wanakula unga, wanaja wanapotea, wanashindwa kujielewa. Umeona? Kwa hiyo sasa siombei mabaya au nini, lakini naombea Mungu watu wote ambao wapo kwenye vyama hivi vya unga, Mwenyezi Mungu awanusuru, kwa sababu naona washikaji wanavyoteseka street.
Yeah. Yes.
Yeah.
Yeah, lakini wewe Rastafari ni uko vizuri na unadunda mzee wangu.
Huyo sijawahi kuwa kibonge au sio bwana?
Kamili gani?
Mwili wangu ndio huu.
Yes.